Amen. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu, kwa ajili ya siku ya leo ambayo ameifanya, aliitenga na kuichagua ni kwa ajili ya dada yetu Doris. Ni mengi yamenenwa juu yake, na labda sisi kama vijana tuna machache tu ya kunena. Kitu cha kwanza, Doris alikuwa a very humble person katika idara yetu ya vijana. Amekuwa kiongozi kwa muda huo wote hadi mwaka huu ndipo aliweza kutoka katika uongozi, na wakati huo wote akiwa katika uongozi, Mungu alimsaidia na neema ya Bwana ikawa juu yake, akakuwa anatuongoza sisi kama vijana. Maana mimi nalimfahamu Doris nikiwa kijana mdogo, nikiwa tu mtoto mdogo tu wakati aliingia katika kanisa hili, na amekuwa mwalimu mwema kwangu binafsi kama kijana. Napenda tu kuongelea kwa niaba ya Glorious. Doris amekuwa very humble person, amekuwa akitushika mkono. She has been very supportive in each and every way. And therefore, Doris, this is your day. Receive our gratitude for being part of us. Doris, she has been part of us. And therefore, kama vile ndugu Charles amesema tunatoa machozi, hatutoi machozi ya uchungu, lakini tunatoa machozi ya furaha, maana tunajua baada ya yeye kuna mwingine anafuata, si ndivyo? Haleluya, haleluya. Kwa hivyo Doris, while you go there, be supportive as you have been supportive to us. You have been very supportive, and we wish you all the best. May the Lord grant you all your heart's desires in the mighty name of Jesus. Bwana awabariki.